Kula matunda mengi kiafya si vizuri, na wengi hufikiria kwamba anapokula nanasi zima, anapokula maembe manne, anapokula tikiti zima, anapokula nanasi nusu au zima, basi mafikirio yake ni kwamba anaupatia mwili virutubisho vingi mpaka vya ziada. Haitakiwi iwe hivyo. Unatakiwa ule matunda kama kiambatanisho, unatakiwa ule matunda kama kishushio, unatakiwa ule matunda kwa hamu. Nikimaanisha kwamba hata kama mwili uupendelee vipi matunda, mwili utakachofanya utavuna virutubisho kulingana na mahitaji ya mwili, alafu chochote ambacho ni zaidi ya kiwango mwili utakojoa, kwa sababu kwenye matunda huwa tunapata water soluble vitamins. Ni vitamins ambazo mwili huwa hauna mfumo wa kuzihifadhi zile vitamins za ziada, vitamins ambazo umeuzidishia mwili. Kwa hiyo mwili utakojoa hizo vitamins. Kumbuka vitamin C na B vitamins, isipokuwa vitamin B12. Hizi ndo vitamins ambazo zinapatikana kwenye matunda. Mwili huwa hauna namna ya kuzihifadhi hizi water soluble vitamins pale ambapo umeuwekea mwili vitamins nyingi kuliko kawaida. Kwa wewe ambaye unafakamia matunda mengi ukijipumbaza ya kwamba haya matunda yanaenda kunipa virutubisho vingi, unajiuguza. Kibaya zaidi ni kwamba ile sukari inayoingia na hizo vitamins, ile sukari hautaikojoa. Mwili huwa hauna tabia ya kuachia sukari ipotee kupitia mkojo mpaka pale utakapofikia hatua ya kwamba mwili umehifadhi sukari katika kiwango cha kukithiri, yani umeugua kisukari, ndio mwili utaanza kutema sukari, utaanza kuikuta sukari kwenye mkojo. Hapo ndipo tunaanza kukuambia una kisukari. Kwa hiyo kiafya si vizuri, unajinenepesha na unajihatarisha na maradhi ya lishe, na unajihatarisha na kisukari, unajihatarisha na ini lenye mafuta, na unajihatarisha na maradhi mengi ya mvurugiko wa homoni na matatizo ya ugumba. Jitahidi sana kukaa mbali, kula matunda kwa akili, kwa kuzingatia kanuni yetu ya kuunda sahani kama nilivyoelekeza katika kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi. Unaweza ukafollow page yetu ya Sayansi ya Mapishi na ukatupigia simu hii hapo chini ili uweze kupata nakala ya kitabu chetu cha Sayansi ya Mapishi. Kitakupa mwongozo kamili namna ya